God is good. Nimeleta salamu kutoka kule Kakamega, mmepokea? Mimi kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia hii nafasi na vile vile pia kushukuru viongozi wetu kutupatia mwongozo. Nimesikia viongozi wengi vile wameongea, na kidogo tu ni jaribu kusema kwamba vile viongozi wetu wamesema kwamba hili jambo la one term sio mzaa vile mnafikiria. Hili jambo la one term ni kitu ambacho ni lazima kifanyike. Sisi hatusemi tu one term kwa sababu tunataka kujifurahisha kisiasa, la. Tunasema one term kwa sababu ya ile uongozi mbaya ambayo imekuwa Kenya hii. Mimi tangu nizaliwe sijaona uongozi ambao unaua vijana wetu. Wakati ya Moi tuliona Moi alikuwa anapatia watoto hata maziwa ya bure. Wakati ya Kibaki tuliona akiwapatia masomo ya bure. Lakini uongozi huu umeamua kuua hao vijana. That is why sisi tunasema ni lazima huu uongozi utoke. Uongozi huu vile pia umeua uchumi wetu. Mimi nimesikia bei ya mchele imeenda chini. Hii bei ya mchele imeenda chini sio kwa sababu ati hali imekuwa mbaya, ni kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya amepeana permits kwa marafiki wake wa import mchele ya bei rahisi ambayo inakuja kucompete yule mkulima wa hapa chini. Sisi tungependa, na mawakili wako hapa wakiongozwa na senior counsel wetu, ni lazima tuende tupate ile tupetition, ile AFA, ile organization inaitwa ambayo inapeana hizo permits. Ni lazima tujue ni kampuni za nani zilileta hiyo mchele hapa, sababu hizo mchele ndio zinafanya bei inaenda chini. Vile vile sisi tunasema one term kwa sababu mmeona Rais wa Jamhuri ya Kenya ameamua kufungulia airports zetu zikuwe mahali ambapo mihadarati zinaingia. Juzi mmeona wameshika watu wakitransport cocaine, na hao watu wameshikanishwa na waziri fulani katika serikali ya William Ruto, lakini mpaka leo rais hajatamka chochote. Hiyo inamaanisha yeye pia anajua hiyo biashara ambayo inafanywa pale airport. And that is why alikuwa anataka kupeana airport yetu kwa ule mtu anaitwa Adani, ndio aendelee kufanya hiyo biashara. Mimi ningependa kuwaomba kwamba hii movement ya one term is a serious thing. Nashukuru sana chama cha Wiper ambacho juzi kilizindua mzalendo, kiongozi wa hii nchi ambaye yeye amekuwa huku kwa opposition na kina Raila, akina Gideon Moi, lakini hao wote wamenunuliwa, amebaki Kalonzo Musyoka peke yake. Ningependa kupatia heko sana. And you deserve leadership, Mheshimiwa Kalonzo. Vile Wiper walikuzindua, sisi tunasema hata kama tuko DCP, kama ile formula itaku favor wewe Kalonzo Musyoka, I am 100% sure we shall be in safe hands. Vile vile sisi kama chama cha DCP, pia sisi in the next 2 or 3 months tunaenda kuzindua striker wetu kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na huyo mnajua ni nani? Rigathi Gachagua. Ningependa kuomba Wakenya, wakati tutaleta huyu ndume, na huyu ndume Bishop, huyu ndio ule ambaye hauziwangi uoga. Kama iko mtu hana pesa ya kununua uoga, ni huyu Rigathi Gachagua. Yeye ndio kiongozi peke yake ambaye alikuwa anaweza ambia William Ruto awachane mambo ya kutoza watu ushuru. So Mheshimiwa party leader, Mheshimiwa party leader, sisi tunakutakia mema, na wakati tutakuzindua, niko na uhakika utakaa chini na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, kiongozi wetu Martha Karua, kiongozi wetu Muturi na Wamalwa, Mchague mtu mmoja. Tumesema yoyote yule ambaye atatuongoza ndio sisi tutaunga mkono. Otherwise sisi tunashukuru sana, nitarudi tena. Nilikuwa nasikia Ugijia akisema kule Sagana kwamba tutakula mchele na nyama. Sasa leo sitatoka hapa bila mchele, si ndio? Mimi nashukuru sana. Ningependa kuchukua fursa hii sasa kukaribisha the party leader wangu wa chama cha DCP, the second deputy president, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Thank you. Asanteni.